Ombeni baada ya haya mawili makubwa ya amani na umoja, sasa tuhubiri swala la kuwajibika. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake awajibike, si serikalini peke yake, hata kwenye sekta binafsi watu wawajibike, ndipo yatakapokuja maendeleo ya haraka.
Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo wakati akiwasalimia waumini wa dini ya Kiislamu huko katika Masjid Afra binti Isa maarufu kama Masjid Shurba, Kidongo Chekundu, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, mara baada ya kujumuika nao katika sala ya Ijumaa, akieleza mambo matatu muhimu ambayo akifuatwa ataleta maendeleo ikiwemo amani, umoja na swala zima la uwajibikaji. Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba kila mmoja anapaswa kuwajibika kwa nafasi aliyonayo.
Uwajibikaji, kila mtu kwa nafasi yake. Leo maendeleo hayawezi kuja kama ni kiongozi mmoja au wawili au wa juu tu wanaowajibika. Anayetakiwa kuzoa taka azoe, vinginevyo itakuwa miji yetu michafu. Aliyekuwa hospitali anatibu atoe huduma nzuri kwa wagonjwa, aliyekuwa maskulini afundishe inavyotakiwa. Sote, kila mmoja wetu akiwajibika, maendeleo ya haraka sana yatapatikana.
Alhaji Dr. Mwinyi ametoa shukrani kwa viongozi wa dini kwa kuendelea kuwaunga mkono mara zote wanapochukua hatua zenye lengo la kujenga. Katika maelezo yake, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa akiwa kiongozi tayari ameanza kuchukua hatua dhidi ya mambo ambayo yanarudisha nyuma hatua za kuleta maendeleo nchini.
Nimeanza kuchukua hatua dhidi ya mambo ambayo yanaturudisha nyuma kimaendeleo. Wako wengi hawatoridhika na hatua hizi, lakini ni hatua muhimu. Ni hatua muhimu katika kuleta nidhamu, nidhamu ya utumishi wa umma, nidhamu ya kuwajibika, nidhamu ya kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinatumika kwa matumizi ya watu wote, si matumizi ya mtu binafsi.
Sambamba na hayo, Alhaji Dr. Mwinyi amewasisitiza wafanyakazi wote kwa nafasi walizonazo wawajibike ipasavyo ili maendeleo zaidi yaweze kupatikana. Alhaji Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi wote kwa kudumisha umoja na kueleza kwamba kwa upande wao viongozi wa kisiasa wameshaanza kuchukua hatua kwa kuanza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kuwaunganisha watu na kuleta umoja nchini.
Nichukue fursa hii niwashukuru wananchi kwa kuona umuhimu wa kudumisha umoja. Sisi viongozi wa kisiasa tumelianza hilo, tunalianza kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lengo na madhumuni ni kuunganisha watu. Lengo na madhumuni ni kuleta umoja katika nchi yetu. Lengo na madhumuni ni kwamba tukiwa pamoja tutaweza sasa kufanya kazi inayokusudiwa ya maendeleo.
Akisoma hutuba ya Ijumaa, Sheikh Omar bin Abeid amesisitiza haja kwa waumini wa dini ya Kiislamu kusimamia maadili ya uongozi, huku akitumia fursa hiyo kueleza hatua anazochukua Alhaji Dr. Mwinyi katika suala zima la uwajibikaji kuwa ni sehemu ya kutekeleza majukumu yenye tija katika umma.
Kwa vile mzee pale atakapokuwa karibu na watoto, ndipo watoto wanapoweza kufikisha tatizo la kaka anafanya vile, kaka anafanya vile. Pale patapojulikana yote yale ndipo atapowekwa sawa, na naam, pale ndipo nidhamu na utaratibu utapokuwa umekwenda vizuri katika familia, basi hivi hivi na katika dola na katika taifa mambo yatakuwa mazuri katika utaratibu huu huu. Ni jambo zito na kubwa kweli kweli. Tunamuomba Jalla waala subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake, Amirul Umma, kiongozi wa nchi, yule ambaye kalishika dhamana hili, tunamuomba Allah ampe nguvu za kweli juu ya hili, amjalie ithibati katika moyo wake juu ya hili na juu haya anayoyafanya.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.